Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji. Karibu tena ili niendelee kuwapakulia yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa letu la Kenya. Video ama ukipenda kanda yake mbunge wa Kiharu kutoka Mlima Kenya Mr. Ndindi Nyoro akipingana kabisa na hatua za kumuondoa naibu rais mamlakani imeweza kutolewa, na hiyo video ina trend at number 1 upande wa mtandao wa X ambao hapo awali ulikuwa unaitwa Twitter. Kulingana na Mr. Ndindi Nyoro alisema kwamba naibu rais hawezi akaondolewa through impeachment mamlakani. Ha? Kwa sababu hata yeye aliweza kuchangia kwenye ukuaji wa serikali. Kipindi ambapo tumeweza kuangalia hiyo kanda vizuri, tumepata kwamba kanda hii ni ya mwaka 2021, kwa sababu najua lazima niweze kuhakikisha hilo ndio mtaweza kuamini, msije mkasema kwamba naeneza propaganda. Hii video ni ya 2021, kipindi ambapo serikali ya Jubilee walikuwa wanataka kumuondoa mamlakani William Samoei Arap Ruto kwa kuweza kupiga kampeni za mapema bila ya kumsaidia Uhuru Kenyatta kufanya kazi. Lakini Ndindi Nyoro akajitokeza akapingana na hatua hiyo. Sasa hii video imeweza kulandana na yale ambayo yanaendelea sasa hivi, mahala ambapo serikali ya Bwana Ruto inataka kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, and in fact wamefikisha impeachment motion bungeni na itasomwa next week bungeni ianze kujadiliwa.
Nikimalizia, niliona wakora yote Nairobi, na wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume. Mimi ningetaka nikuwe kama wewe. Wanaume ile yote wakora Nairobi wanashikana, wanaleta jama, wanakupiga wewe na hautikiziki. Juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign, ati wewe ukuwe impeached. Nataka niwafunze kiasi kwa dakika moja. Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili, mwenye anasimama urais na deputy rais. Na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako Mheshimiwa Deputy Rais. Kwa hivyo kama kuna mtu ametoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena, na wanaona wewe ni takataka, na wanaona wewe ni hasla, hufai kuongoza, ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishie kura yako ile ulipeleka pale. Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu, na tunawaambia hiyo jikoni tulipika chapati na tukapika kitoweo na inaitwa Jubilee. Wakimwaga chapati tunamwaga kitoweo. Asanteni sana.
Karibu tena, tafadhali na kuomba upige subscription kama wewe ni mgeni. Na kwa sababu katika orodha ya wabunge 67 kutoka Mount Kenya na kutoka nje ya Mount Kenya ambao wameweza kutangaza kwamba Kithure Kindiki ndiye kiongozi wao, hawamtambui Gachagua, jina la Ndindi Nyoro haliko pale. Wananchi wameweza kuassume kwamba Ndindi Nyoro is not supporting the impeachment of Rigathi Gachagua. Nimekueleza kwamba kuna orodha ya wabunge 67 ambao wanasema kwamba Kithure Kindiki ndiye kiongozi wao, na kwa sababu jina lake Ndindi Nyoro halipo pale kwenye ile orodha ya wabunge 67, wananchi wanasema kwamba huenda this young man Ndindi Nyoro he has seen his future, that maybe he might need Rigathi Gachagua, maybe he might need the support of Rigathi Gachagua, and now Hataki kuhusika kwa hayo mambo ya impeachment yake Rigathi Gachagua. Na wananchi wanaassume kwamba Mr. Ndindi Nyoro hataki kabisa kuhusika kwenye mchakato wa kuweza kumuondoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Umeweza kumsikia mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro kipindi ambapo alikuwa anamtetea William Samoei Arap Ruto 2021 akisema kwamba hata deputy president aliweza kuchangia kwenye ukuaji wa hiyo serikali ya Jubilee. Vile vile kumaanisha kwamba hata Rigathi Gachagua aliweza kuchangia kwenye ukuaji wa serikali ya Hustler, kitu ambacho kimeweza kukinzana na msimamo wake Kimani Ichung'wah ambaye amekuwa akidai kwamba Gachagua hakuweza kuchangia hata kura moja kwenye kikapu chake William Ruto kuteka nyoyo kushinda kura kutoka upande wa Mlima Kenya. Na upande ule mwingine tulisikia Ndindi Nyoro akisema kwamba endapo wanataka kumuondoa naibu rais kutoka mamlakani, wamrejeshee kura zake, waone watabaki na ngapi. And the same statement it is now applying in this video, in this motion of Rigathi Gachagua being impeached. Anielewa wapenzi watazamaji? Mr. Ndindi Nyoro alikuwa anasema kwamba naibu rais arejeshewe kura yake, arejeshewe kura yake pamoja na kura zake ambazo aliweza kupigia serikali ambayo ilikuwa mamlakani. And by the way, Ndindi Nyoro ametulia, ametulia. Unaona, tangia maandamano ya vijana wa Gen Z, Nyoro aliingia ndani ya miti. Kabla ya maandamano ya vijana wa Gen Z, kila wikendi tulikuwa tunamuona Ndindi Nyoro mara yuko Lamu, yuko Kisii, yuko Kisumu kwenye michango. Baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z aliweza kutulia, akaamua maybe aheshimu wale viongozi ambao wako mamlakani. Hii video sasa yake Ndindi Nyoro imeweza kuenda kinyume na matarajio ya Kimani Ichung'wah na Mwangi Kiunjuri kutoka upande wa Laikipia ambao wanataka Gachagua aondolewe mamlakani. Je, endapo yale maneno yake Ndindi Nyoro yatatumika yale ya 2021 kwamba naibu rais aliweza kuchangia kwenye ukuaji wa serikali ambayo iko mamlakani, kama wanataka kumuondoa wamrejeshee kura zake ambazo aliweza kucontribute. Do you think William Ruto atakuwa mamlakani kweli? Hawezi. Kila mtu sasa akisema kwamba nipee kura zangu, do you think William Ruto atakuwa mamlakani? Hata kama ni kura milioni 1, do you think William Ruto atakuwa mamlakani? Hawezi. Hawezi. Na kitu hichi kinamaanisha kwamba there is a divide and a rule tactic in Mount Kenya, mahala ambapo unapata kwamba baadhi ya wabunge wameweza kununuliwa kutangaza msimamo kwamba oh, hawamtaki Gachagua, wengine wakisema kwamba oh, sasa wanamtaka Kithure Kindiki. Na hili jambo la watu kununuliwa kusema kwamba hawamuungi naibu rais Rigathi Gachagua mkono limeweza kuonekana. By the way, I'm not Gachagua's sympathizer, but I can analyze for you to understand the Kenyan politics. I can tell you that those people who are saying that they support Kithure Kindiki are bought. Like now, yesterday on Wednesday, upande wa Mlima Kenya katika kaunti ya Murang'a paliweza kutokea na kutoelewana baina ya wawakilishi wadi MCAs ambao walikuwa wameitwa waingie kwenye mkutano. And in fact, it was a meeting of the Mount Kenya MCAs ambao walikuwa wanafanya mkutano wao upande wa Murang'a.
Kwenye ule mkutano MCAs wanasema eti kwamba wao walikuwa wanatarajia kwamba wa discuss mambo na maendeleo. Wakafika pale wakaambiwa kwamba they are going to discuss about dumping Gachagua and endorsing Kithure Kindiki. Wakasema kwamba wao hawataweza kuhusika kwenye mambo kama hayo. Here is the tape.
The welfare of the MCAs should be given unconditionally because the MCAs have met the president themselves and they agreed on the issues that they want to be checked. Na hii vile tumeona ni njama ya mbali ya kukuja kuundermine deputy president, and we as the MCAs and leaders hapa mashinani, hiyo hatutakubali. We are behind the deputy president, he is our spokesman. Hakuna vile tutakubalisha watu wakuje kutupeleka hivi na mambo ya welfare ati ndio tufinyilie deputy president. We respect him and we pray for him and we support him.
Sisi kama watu wa Kirinyaga hiyo tumekataa. Hakuna mtu tutaendorse sasa hivi kwa sababu mnakuja kuentice ma MCAs ati mkituambia ati welfare yetu itaangaliwa sijui, na tuliambia president mwenyewe, tukamwambia shida zetu kama MCAs, tukamwambia magavana na tukaria na mambo ya ward based na mambo zingine, lakini kama lazima tufuate huo mdogo wa CS Interior kufikia president, wache hiyo maneno ikae. Hata niliambia watu wangu hatutaki hiyo mishahara, ati tunaambiwa tutapewa hiyo maneno ya welfare after one year. Siwache hiyo maneno ya welfare ikae, na endorsement pia wasahau, na hakuna mtu ta endorse kwa sababu sisi tunajua watu wawili, president wetu na deputy wake Rigathi Gachagua. Na sisi kama watu wa Kirinyaga, sisi tunapenda Rigathi Gachagua, na hii mchezo tuko nayo hiyo tusahau. Kithure Kindiki deal na zile mashida tuko nazo za insecurity.
So, ladies and gentlemen, what can you say about Rigathi Gachagua's impeachment motion? Is it natural or it is politically instigated? Je, mswada wa kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani ni mswada ambao maybe wabunge wameweza kuangalia, wamegundua kwamba Gachagua hataweza kuleta maendeleo, ama ni mswada ambao umeweza kuletwa kisiasa, maybe kumumaliza Gachagua kisiasa, maybe kuwainua viongozi wengine kisiasa? Na je, huu mswada wa kumuondoa Gachagua mamlakani utasucceed kweli? Ukiniuliza kulingana na mimi, endapo watamuondoa Gachagua mamlakani, waende na William Ruto, because hii serikali ambayo iko mamlakani imeweza kuwatesa wananchi vibaya sana, inawatesa wananchi vibaya. Kama wanataka kwenda nyumbani waende wote, si eti kwamba mmoja aende mwingine asalie. Wote wawili waende nyumbani. I don't know what is your take. See you in the next video. Asanteni sana.